Mashindano yaliyoisha ya AFCON Morocco yalikuwa ni ya kiwango cha juu, na kama ulivyosikia takwimu kwamba kiasi gani kilikusanywa kule. Mimi najua tutakusanya hela, lakini siangalii sana kuhusu masuala ya hela. Nataka tufanye yawe ni mashindano ambayo yatakumbukwa. Kama nilivyozungumza, ni mashindano ambayo yatafanyika katika kipindi ambacho kina hali za hewa tofauti, lakini pia ni kipindi ambacho watakao kuja kwa ajili ya mashindano haya watapata burudani ya mpira, lakini pia baada ya mpira kutakuwa na maisha mengine ya kuidiscover East Africa. Kwanza umeona hiki ni kikao cha kwanza cha maandalizi ya AFCON. Baada ya kumaliza chani tumepumzika, tumekuja kipindi cha kwanza, kikao cha kwanza hiki, lakini kikao ambacho pia kitajadili ripoti ambayo ilipitiwa kwenye miundombinu ya viwanja na miundombinu mingine. In fact viwanja ndio ilionekana kwamba ndio changamoto kubwa, kwa sababu sisi hatuna shida ya mahoteli. AFCON nyingine ilikuwa shida hoteli. Kwa hiyo kikao hiki kinaanza kutupa changamoto kuhakikisha kwamba yale ushauri uliotolewa, maelekezo yaliyotolewa tunayafuata kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mwezi Agosti kutakuwa na inspection nyingine, angalau tuwe kwenye asilimia zaidi ya 80, lakini pia mwezi wa 12 tunataka Disemba 2026 kila kitu kiwe sawa, ibakie sisi kufanya tournament za majaribio. Na nia yetu kubwa ni kufanya tournament ya ufunguzi wa viwanja vya Talanta Nairobi pamoja na kiwanja cha Arusha viweze kufunguliwa, tuweze kufanya mashindano hayo.